Hamwezi kutuambia ya kwamba oh, Kasongo one term must go nini nini ati alafu mpate. No. Hiyo ni ukora, hiyo ni utapeli. Tafuteni wajinga ya kuuzia hiyo maneno. Watu wa Elgeyo Marakwet hii, watu ya Kerio Valley wanataka kujua amani imewasumbua miaka yote hii wamepata, wanataka kujua itasongesha hawa mbele namna gani, watoto wao watasoma namna gani, barabara yao itajengwa namna gani, stima wataunganisha namna gani, maji watapata ya irrigation na ya kunywa namna gani. Hiyo ndio wananchi wanataka kujua, pamoja na matibabu ya watoto wao. That is the plan they want to have. Tumeelewana jameni? So mimi nataka niseme asanteni sana. Hii mwaka mpya hii tunamshukuru Mungu ametufikisha mwaka mpya, na sasa tukielekea mbele tutajua vile tutashirikiana na vile tutafanya kazi kwa pamoja. Bishop ameniuliza ya kwamba wanataka kunitembelea, na mimi natamani sana Bishop, nyinyi kama maaskofu na wachungaji mnitembelee. Na nimesikia vizuri umesema mnataka chai mkikuja. Mimi nitaongeza mpaka lunch, lakini haujaniambia mnakuja na nini. Unajua wakukunywa chai na lunch huko ni wengi, wale wachache ni wakulete maombi. Mimi nataka mkikuja muniwachie chai na lunch, nyinyi mkuje na maombi jameni. And I don't think that is too much to ask, Bishop. Si ndio? Kwa hivyo mnitembelee, mkuje tuombee taifa letu, mniombee, muombee viongozi wote, ndio Kenya iweze kusonga mbele, na nitapanga hiyo kazi. Hapa pia tumekuwa na choirs. Mimi nawapigie makofi hawa choirs wametuimbia. Na nimesema nimefanya mpango kidogo Bishop ya kupatia hawa choirs hawa, wamefanya kazi mzuri. Lazima niwapange na uniform na nini na nini na nini. Na nishapatia askofu mambo yenu. Ile kitu moja tu mimi nataka niwaombe. Mnanisikia? Nataka niwaombe. Kwaya, siku ya kusali, siku ya Jumapili kama leo, sisi wote tunamuombea, tunaomba Mwenyezi Mungu na tunamuimbia Mwenyezi Mungu, si ndio? Msiimbie binadamu, kwa sababu Mungu mnajua, God is not ready to share his glory with individuals or human beings. So otherwise you are the best. Nyinyi ni kwaya mzuri sana. Ni wasia tu nimewapatia, si ndio? Siku hiyo ingine ya Jumatatu, Jumapili unaweza kuimba any song, lakini kanisani tunaomba ya Mungu peke yake na tunaimba ya Mungu peke yake. Tumeelewana? So Lochaks, huyu rafiki yangu ameniuliza maneno ya shule hapa, na mimi nataka nimshukuru Lochaks. Hao wabunge wenu wote wa kutoka West Pokot ni wabunge wazuri, tunafanya kazi na wao, wananisaidia. Hakuna kitu nimepeleka bunge wakapinga. Wamenisaidia program ya housing inaendelea, wamenisaidia program ya market inaendelea, wananisaidia program ile ya kujenga ma hostels inaendelea, ya barabara inaendelea, ya kuunganisha stima ndio wana approve. Mimi nataka muwapigie makofi jameni. Na mimi nataka niwaulize hawa ndugu zangu, let us continue to put the interests of the people who elected us above our individual interests. Huyu Lochaks ameniuliza kwamba shule
Hapa iko na maneno kidogo wanataka tuwasaidie.
Kuna shule ule Cheptulel Girls na Boys, pia nitakupatia milioni 5 5 ya hiyo shule, wasonge mbele, si ndio? Ndio watoto wa sehemu hii wapate kusoma, kwa sababu elimu ni ya muhimu. Na Bishop, nikimaliza, mumeniuliza vile vile, kuna taarifa mmenipatia, nitasoma, nitawajibu. Lakini kwa ile kazi mzuri mnafanya ya kuhubiri neno la Mungu, kuhamasisha wananchi wajue amani ni ya muhimu, na kusaidiana na serikali katika kuweka umoja ya wananchi. Kwa hiyo kazi mnatusaidia kuhubiri neno la Mungu, mumesema tuwasaidie na transport, si ndio? Na mumenirahisishia kazi, mmesema niwapatie pikipiki. Hai. Mimi nilikuwa nasema Bwana asifiwe. So pikipiki nitatafuta 120 wapatie, kwa sababu nimesikia iko kaunti hii, kaunti hiyo, kaunti hiyo, kaunti ile, na wachungaji ni wengi. So hiyo Wednesday nitatumana hiyo pikipiki 120 ikuje hapa. Sijui italetwa, itapangwa na nani? Hawa maaskofu. Basi nitatumana. So mtagawana hapa, sijui kaunti hii, kaunti hii, kaunti hii, alafu Mungu atawajalia, si ndio? So sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nimefurahi sana, bado niko na kazi ingine, ningependa kushinda pamoja na nyinyi hapa, lakini nimefurahi sana kuwaona. Hata mimi nilikuwa nimewamiss sana, nilikuwa nashangaa hii watu nitaonana siku gani. Mungu amenitendea mema, nimefika. So asanteni sana, Mungu awabariki, nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu, muendelee kutuombea na kuombea taifa letu la Kenya. Kongoi mising, Mungu awabariki. Thank you very much.